Yanga wapewa siri sita. Yanga kwenye michuano ya kimataifa na deni kubwa sana kwa mashabiki wao. Hiyo ni kutokana na wao kushindwa kuwaaminisha kuwa wanaweza kufanya kitu kwenye michuano hiyo mara baada ya kushindwa kufika mbali kwa misimu miwili mfululizo. Msimu uliopita Yanga walishindwa kusonga mbele kwenye ligi ya mabingwa Afrika na kujikuta akitolewa mapema tu katika hatua ile ya awali na klabu ya Rivers nchini Nigeria. Msimu huu Yanga pia wameshiriki katika michuano ya kimataifa ambapo walifanikiwa kupita hatua ambayo msimu uliomalizika walishindwa kuifikia kwa kuwatoa klabu ya Zalan FC. Yanga akapangwa kukutana na Al Hilal ya nchini Sudani katika hatua ya pili na hapo akashindwa kusonga mbele na kujikuta anaangukia katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, huko Yanga wakipangwa kukutana na Club Africain ya nchini Tunisia, ambapo Yanga wanatakiwa kupata matokeo mazuri ya jumla ili waweze kutinga katika makundi ya kombe la shirikisho. Kuelekea katika hatua hiyo, tayari Champion limefanya tathmini fupi kwa ajili ya Yanga ambayo kama wataifanyia kazi basi wataweza kufanya vizuri na kuwaondoa Tunisia hao kisha kutinga hatua ya makundi baada ya muda mrefu kushindwa kufanya hivyo. Hizi hapa siri sita ambazo zinaweza kuzisaidia Yanga kufikia hatua inayofuata. Nikianza na siri ya kwanza kabisa, ushindi nyumbani. Yanga wanatakiwa kupata matokeo mazuri nyumbani katika mchezo wake wa kwanza dhidi ya Tunisia hao ili waweze kuweka mazingira mazuri ya mchezo wao wa pili. Jambo hilo lilichangia kwa kiasi kikubwa Yanga kutolewa na Al Hilal kutokana na kushindwa kupata matokeo mazuri katika mchezo waliocheza nyumbani. Hivyo katika mchezo dhidi ya Club Africain, Yanga wanatakiwa kupata matokeo mazuri nyumbani, kwani Waarabu hao wameonekana kufanya vyema sana wakiwa kwao, jambo ambalo naamini kama Yanga watakuwa makini wataweza kumudu presha ya ugenini. Siri ya pili, kutumia nafasi. Mara nyingi Yanga wameonekana kuwa na shida kubwa sana ya matumizi ya nafasi ambazo wamekuwa wakizipata. Mara nyingi wameshindwa kutumia nafasi, jambo ambalo limeendelea kuwatafuna. Ukirejea katika mchezo ambao Yanga walikuwa nyumbani dhidi ya Al Hilal, walipata nafasi zaidi ya 5, lakini walishindwa kuzitumia vyema, jambo ambalo liliwapa nguvu wapinzani wao ya kupambana na kusawazisha. Siri ya tatu ni kujituma uwanjani. Kumekuwa na tatizo kubwa kwa wachezaji wa Yanga kukabia kwa macho, jambo ambalo ni baya sana katika mpira, hasa katika mechi za kimataifa, sehemu zenye wachezaji wengi wenye uwezo mkubwa. Timu nzima inatakiwa kukaba na kutimiza wajibu wake. Mawinga akipoteza mipira, basi wanatakiwa kuhakikisha kuwa wanarudi kuwasaidia mabeki wa pembeni ili wasiwe na mzigo mkubwa kwao. Siri ya nne, nidhamu ya mchezo ugenini. Mara zote timu kutoka ukanda wa kaskazini kwa maana ya Waarabu wamekuwa na michezo ambayo siyo ya kiungwana, hasa wanapokuwa katika uwanja wao wa nyumbani. Imekuwa rahisi sana mpinzani kupewa kadi nyekundu kiwepesi, hivyo wachezaji wanatakiwa kucheza kwa nidhamu kubwa na ya hali ya juu ili kuhakikisha kuwa kila kitu kinakuwa sawa. Siri ya sita, kucheza kikubwa. Yanga anatakiwa kufahamu kuwa hiyo ni michuano ya kimataifa, ni michuano ya kikubwa. Ushindi wa timu ni ushindi wa kila mtu, hata kama mchezaji mmoja mmoja amewezesha hilo. Kucheza kikubwa kuna maana kuwa inapopatikana nafasi ya kufunga au kutengeneza, basi vyote vinatakiwa kutekelezwa na sio wachezaji kulazimisha kufunga wao ili kupata sifa. Uchoyo unaweza kusababisha timu isipate matokeo. Siri ya sita na ya mwisho ni kwamba safu ulinzi kuwa makini. Katika michezo miwili iliyopita ambayo Yanga walicheza na Al Hilal, michezo yote Yanga walipoteza kutokana na makosa ya safu ya ulinzi. Hivyo kuelekea katika mchezo huo, safu ya ulinzi inatakiwa kuongeza umakini ili isiruhusu mabao kizembe. Nikushukuru sana mdau wetu wa nguvu kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu na andika subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment.